Ripo TV, we made it for you.
Woza woza, inakuwaje? Kama kawa, karibu sana kwenye Hot News. Mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo Ganathi Mo. Na moja kati ya story ambazo zinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kumzungumzia P Diddy, moja kati ya msanii na mfanyabiashara mkubwa ambaye anahusishwa pia katika tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia. So ameingia kwenye headline. Hii issue imeleta negative kwa upande wake kwa sababu vitu vingi, makampuni kibao ambao yalimsaini redioni huko nchini Marekani na sehemu mbalimbali zikawa zipigi ngoma zake kwa sababu ya tuhuma ya unyanyasaji wa kijinsia. Tunafahamu kuwa moja kati ya kesi kubwa ambazo zinachukuliwa sana serious ni issue ya unyanyasaji wa kijinsia. Wanawake wanapewa nafasi yao kwenye nchi mbalimbali. Sasa P Diddy ameingia naye kwenye kesi ya mashtaka ambayo yanahusu unyanyasaji wa kijinsia. Hii imekuwa noma sana na imekuwa crazy kwa mashabiki naye mwenyewe pia tunamuona, lakini P Diddy kwenye hichi kipindi I don't care kwa sababu tunaona moja kati ya video ambazo zilikuwa zinamuonyesha ajali chochote na ana roll kwenye mitaa tofauti tofauti. Tunafahamu video ambayo ilichuja ikimuonyesha kuwa P Diddy anavamiwa kwenye jengo lake, walikuja kumkamata, lakini jamaa tumemwona siku mbili tatu zilizopita kwenye video moja ambayo ina trendi, jamaa don't care, ajali kama ana kesi yoyote wala nini, yuko peace and love. For now kuna good news ambayo imetokea kwa mtoto wa P Diddy. Tunafahamu kuwa mtoto wa P Diddy ambaye anafahamika kwa jina la Christian aka King Combs ametajwa kwenye tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia za ngono baada ya mwanamke mmoja ambaye alitaja jina lake lakini limehifadhiwa, kwamba kwa mujibu wa Tony Blackburn, mwanasheria ambaye anahusishwa au anawakilisha wanawake wote ambao wananyanyaswa kijinsia, imeweka wazi kuwa bwana, kuna kesi ya King Combs ambaye ni mtoto wa P Diddy, naye inaweza ikafunguliwa siku zijazo, sio bwana? Kwa hiyo P Diddy na mtoto wake wote wameingia kwenye kesi moja, so hii ni crazy kinoma noma kwa sababu mtoto na baba mnakuwa kwenye kesi moja ya unyanyasaji wa kijinsia kingono, inakuwa ipendezi sana. Sasa wewe kama mwanafamilia wa Hot News e-package, comment yako ni ipi? Unahisi nini kifanyike kwenye unyanyasaji wa kijinsia na kingono ili vitu vipungue? Mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo again nothing more. Hii ni Hot News e-package, show ya kijanja zaidi. Endelea kufuatilia na join with you. Peace papau.